Crazy Rocket now available on PMBet.
Kupata nafasi kama ambavyo tumewaeleza hapo awali. Hii ni Kashasha Foundation. Mwalimu Kashasha alikuwa ni mmoja kati ya wadau wakubwa wa mchezo wa mpira wa miguu, na tangu amefariki sasa tunatimiza miaka 3 katika kumwenzi. Kashasha Foundation imeamua kuanza na ninyi watoto wetu hapa katika shule hii ya Uhuru Mchanganyiko, na tumewaletea si zawadi kubwa sana ama vifaa vingi sana, ni vifaa vichache kwa sababu ndio tunaanza na taasisi bado ni changa, lakini tumeona kuna umuhimu wa kuanza na ninyi kwa sababu mwalimu pia aliwahi kushughulika na ninyi wakati wa uhai wake, na si ninyi tu, hata watoto wengine mitaani alipokuwa anapita na gari yake kuona wanacheza mpira, basi anasimama na kutoa elimu. Tumewapa elimu leo kidogo, lakini tutakapopata nafasi nyingine hatutasita kuja tena kwenu ninyi, kwa sababu ninyi mmetupa ushirikiano kwa mara ya kwanza, na tunategemea pia tukapata ushirikiano kutoka kwa watu wengine. Hatutawasahau watoto wa hapa Uhuru Mchanganyiko. Tumepokewa vizuri na viongozi wetu ambao tuko nao hapa mbele, mwalimu mkuu pamoja na wakuu wa idara kama ambavyo mnaona. Tunawashukuru sana kwa jambo hili kulifanikisha kwa siku ya leo. Lakini pia nitoe mwito kwa sababu ninyi bado ni wahitaji. Ni wahitaji kwa maana kwamba bado mnahitaji vifaa vya michezo na kila kitu, pamoja na malezi pia kutoka kwa wazazi pamoja na watu wengine. Tuendelee kuwathamini watoto hawa ili waje kuwa muhimu sana kwa taifa hapo baadaye pamoja na vizazi vyao. Tunaomba wadau wengine pengine wajitokeze. Tunashukuru kuna baadhi ya wadau walitusaidia, kwa mfano Mr. Punguzo, Antonio Nugaz, baadhi ya vitu alituelekeza jinsi ya kufanya na baadhi ya vitu alitusaidia na ameahidi kutusaidia zaidi na zaidi ili tuweze kujikita katika kuwatolea misaada watu wenye mahitaji maalum. Na pia Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu TFF Wallace Karia pia naye ni mmojawapo ambaye ametuahidi hapo mbele kadri taasisi itakavyozidi kuwa kubwa basi tuendelea kufanikisha mambo haya ya kutoa misaada kwa ajili ya kumwenzi Mwalimu Theogenic Alex Kashasha ambaye alifanya kazi kubwa sana katika medani ya mchezo wa mpira wa miguu. Lakini pia tusisahau waandishi wa habari ambao walikuwa naye tangu uhai wake mpaka hivi sasa mnaendelea kuwa naye katika kuenzi yale ambayo aliyafanya katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo shime tutoe kwa wadau waweze kusupport taasisi hii ya Kashasha Foundation ili iweze kufanya mambo kama haya ambayo tumeanza leo katika shule hii ya Uhuru Mchanganyiko. Baada ya kusema hayo, mkurugenzi nitaka kusema Mwalimu Theogenic Alex Kashasha zamani, Koku mtoto wa kwanza wa Kashasha, basi atazungumza na kuweka hadharani vile ambavyo amevileta kwa ajili yenu. Mvipokee kwa mikono miwili. Asanteni.
Kama kiongozi aliyonitangulia alivyoelezea, sisi ni taasisi tumewasilisha vifaa vya michezo vichache, lakini huu ndio mwanzo. Tumeleta mipira mitatu, tumeleta filimbi, tumeleta na jezi pia. Tunaomba mvipokee, tuko pamoja na nyinyi. Tunaahidi kutoa ushirikiano kuhusiana na swala la michezo. Labda nikaribishe maswali kama yapo. Taasisi inahusika na kukuza vipaji kuanzia watoto wa umri wa miaka 5 na kuendelea, kukuza na kulea vipaji. Lakini taasisi pia inahusika na mambo ya afya, afya ya mwili na akili. Kwa maana gani? Michezo ni afya. Na hata mwalimu kwenye kazi zake alikuwa anaongelea michezo, lakini afya pia. Kwa hiyo tunatarajia kutoa misaada vituo vingi kwa watu wengi kadiri tuwezavyo, lakini tunatarajia kuwa na academy huko mbele. Kwa hivyo tunaomba support yenu wadau. Yes. Wito ni kwamba tunaomba ushirikiano kwa sababu tuko hapa kukuza vipaji, na vipaji ni hazina la taifa la kesho, kwa maana pia na uchumi wa taifa utainuka kwa kupitia vipaji vya watoto. Kwa hiyo kwa serikali, uongozi mzima, wafanyabiashara, kwa mtu yoyote tunaomba support. Yeah.
TBC kuna kijana wetu mmoja yuko pale Dodoma, ni mlemavu wa macho.
Lakini ni mchambuzi wa mpira. Anaitwa nani sijui, nimemsahau jina. Zinja, anaitwa Zinja. Ni mchambuzi mzuri sana. Sasa kwa nini anafanya uchambuzi? Kwa sababu unapokuwa unatangaza mpira, yeye anakusikiliza wewe jinsi unavyotembea na ule mpira. Sasa uchambuzi wake unakuja kutokana na jinsi mtangazaji anavyofanya nini, anavyotangaza. Na ni vile vile anakwenda mule mule anapita. Akosei kwa sababu kichwani kwake kuko vizuri, kwa sababu ya kusikiliza. Usikivu wake ni mzuri sana na akili yake inafanya kazi haraka. Kwa hiyo anachambua mpira. Haoni lakini anachambua mpira, anaitwa Zinja. Natumaini ataendelea. Na hapa kuna mchambuzi. Leo lazima tutoke naye hapa ili atuchambulie mpira. Asanteni.